الشيطان الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. صدق الله العلي العظيم. Jana tulisimama katika kueleza wahi kwa maana ya nne iliyotumika katika Quran, ambayo ndiyo malengo ya mazungumzo yetu katika kukizungumza kitabu hiki kitakatifu cha Quran. Tukapata natija kwamba wahi ni mawasiliano kati ya mja na Mola. Mawasiliano haya si mawasiliano ya kikawaida, na ndio nikayaeleza jana kwamba ni ittisalun ghaibi. Kwa hivyo hayafai kusomwa nje ya frame ya alamul ghaib. Yani ni lazima tukubali kama Waislamu tunaoamini kwamba kuna mambo twayafikia kwa hisia zetu na kuna mambo hatuyafikii kwa hisia zetu, twayafikia kwa akili zetu. Na haya nimeyaeleza kwa urefu jana. Sasa aya hii iliyoko katika Suratu Shura aya ya 51, Mwenyezi Mungu azieleza ndia tatu ambazo huwasiliana na mwanadamu yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu atuambia, wama kana libasharin, haiwi kwa mwanadamu, ayukallimahu Allah, Mwenyezi Mungu azungumze naye, illa wahyan, ndia ya kwanza, au min warai hijab, ndia ya pili, au yursila rasula, ndia ya tatu. Na hizi ndio zile nilizosherehe jana. Ima nikanena mawasiliano kati ya Mungu na mja aliyemtagua ambaye ni mtume huwa moja kwa moja mubashara, na ndio maana illa wahyan, moja kwa moja Mwenyezi Mungu awasiliana naye, hakuna haja ya wasita. Au min warai hijab, ama mara nyingine Mwenyezi Mungu huwasiliana na mtumi wake katika mitumi wake kupitia lugha ya warai hijab, nyuma ya pazia. Lakini tafsiri ya neno kwa neno haiendi hapa. Si maana Mungu waliyadhu billah wa hasha lillah huisita nyuma ya pazia akanena na mtumi, la. Min warai hijab inaokusudiwa ni ile nilowaambia Mwenyezi Mungu huiumba sauti, kama alivyokufanya wewe mwanadamu waweza kutamka ukatoa sauti, huja akalifanya jiwe pia likanena likatoa sauti. Akasema geni.
Huya akaufanya mti, kigogo cha mti kikatamka, kikatoa nini? Kikatoa sauti. Ndio min warai hijab. Kama Nabii Allah Musa alipokuwa Mwenyezi Mungu akizungumza naye katika Wadi al-Muqaddasi Tuwa, wakati alipokuwa akiitengeneza sauti ikitoka kwenye nini? Mti. Hii ndio maana min warai hijab. Tatu, au yursila rasula, au humtuma tumi, na utumi tutakuja kumzungumza ni Jibril, ndiyo malaika mahsus amezopoa kazi ya kufikisha wahi. Sasa nikaongeza jana kwamba kuna nandia ya nne, japokuwa Mwenyezi Mungu hakuitaja katika aya hii, lakini imetajwa kwenye Qur'ani na ina ithbati katika kufuatilia sera za mitumi na sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibrahim baada ya kumzaa mwane kwa utu uzimani, kutamani kijana kwa muda mrefu, Mwenyezi Mungu akampa Nabii Allah Ismail. Kijana yule baada ya kulelewa, alipopata na kimo na maguu akaanza kukimbia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa wahi Nabii Allah Ibrahim akinenaje? Inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Ibrahim amwambia mtoto wake Ismail, amwambia mwanangu, mimi nimeota usingizini kwamba nakutinda. Na Nabii Allah Ibrahim akifahamu kwamba hii ndoto ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini akataka hukumu hapa yatekelezwa na watu wawili. Kuna sharia zikikusonga wewe, swali ni wewe tu, funga ni wewe tu. Mwingine akifunga asifunge, wewe endelea. Mwingine akiswali asiswali, wewe fanya nini? Wewe endelea, kwa sababu amali yako la yartabitu bil akhar. Hapa ni muhimu sana. Mimi kama mwanadamu, kama Muislamu, kama mukallaf, mimi nina sharia zangu nazipokea kwa Mwenyezi Mungu, hazina alaka na wewe na zako hazina. Hapa ni muhimu sana. Isitoshe, amali zangu ninazozifanya, kuna amali kila moya haina alaka na nyingine, haina alaka na nyingine. Naam, kuna amali zina alaka. Hata katika ilmu usul wanazuoni wanazungumza, kuna wajibatun istiqlaliya, kuna na wajibatun dhimniya. Kuna wajib ni mustaqil, wajitegemea, hautegemei amali nyingine. Sala ni ibada mustaqilla, saumu ni ibada mustaqil, haji ni ibada mustaqil, haina alaka saumu na swala. Naam, kuna baadhi ya wajibat hususan zinapokuwa ni wajibatun murakkaba, ni mkusanyiko wa matendo yanayounda ibada moja, kama haji. Haji ndani kuna nini? Kuna sa'i, kuna nini? Kuna tawaf, kuna mpaka mwisho. Zote zatengeneza ibada moja yaitwa nini? Haji. Pale mtu anapofanya baadhi akaata baadhi, atasababisha kubatilika zote. Kama swala. Swala ni tendo limezopandamanishwa na matendo. Ndani kuna rukuu, kuna nini? Kuna sujud, kuna kusoma Fatiha, kuna. Sasa wewe huwezi kunena mimi leo ndio kuswali, lakini leo nitaka kurukuu tu, sitaki kusujudu, na ukawa swala yako itakuwa ni sahihi. Haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu hii wanaita ni wajibatun murtabitatun ba'dha bi ba'd, ni wajibati hizi zimefungamanishwa baadhi yake kwa baadhi. Ikiharibika moja huharibika zote. So ukiharibu rukuu tu katika swala itaharibika swala yote. Lakini na mimi nataka, nimetoka kwenye maudhui kidogo, nataka kusahihisha fikra. Minal asaf zazungumzwa mpaka kwenye marudio hizi fikra saa nyingine. Kuna hizi fikra kwamba mtu kama haswali saumu yake ni batil. Hizi ni fikra zimejengwa kwa kuitofahamu fiqh ya Kiislamu. Siko kwenye kushajiisha watu wafunge wasi fahamiane vizuri sana.
Lakini sijui ni msingi gani anaitegemea shekhe anaposema kwamba ikiwa huswali saumu yako ni nini? Ni batil. Sijui amtegemea msingi gani. Wakifikihi nazungumza. Naam, yasikitisha kwamba mtu atakuwa hufunga kisha hafanyi nini? Haswali. Na sijui kwa nini mashekhe wamependa sana hapa pa kufunga, hawaangalii na ibada zingine hufanywa, zingine huwatwa, wakanena na zote zimefanya nini? Zimebatilika. Mangapi wenda haji hawaswali? Mbona ime haiambii haji yenu ni nini? Hakuna. Ni wangapi watoa sadaka na kujenga misikiti hawatoi zaka? Hakuna. Wangapi wafungao hawatoi zaka? Ni wangapi wafungao hawatoi zakatul fitr? Sasa kwa nini umeichukua swala tu na nini na saumu? Kwa hivyo masala ya kuambia watu kwamba sijui ukifunga kama hukuswali saumu yako ni nini? Ni batil, ni mtazamo unaofahamu makosa kuichambua fiqhi ya Kiislamu katika kuyajibu mambo. Naam, mtu asinambie lakini ustadhi ukinena maneno atafanya watu wasiswali. Lakini na kupiga debe Uislamu kwa urongo pia haifai. Wajua wale waliokuya wakaeka hadithi za urongo wako magurupu mingi katika ukisoma vitabu za hadithi, wanapokuja kuambia kwa nini kupatikane hadithi za urongo, wakwambia kulikuwa kuna awamil mutaaddida, kuna sababu za kuwasukuma wale wenye kuweka hadithi za urongo nyingi. Kuna baadhi wameweka hadithi za urongo kwa nia mzuri, kwa nia ya kuutetea Uislamu, si kwa nia ya kuuvunda Uislamu. Naam, wako nia yao ni kuupenda Uislamu, wakaweka hadithi za nini? Za urongo. Kuna watu waliweka hadithi za urongo kwa malengo ya kisiasa, kujenga misimamo yao ya nini? Ya kisiasa. Kuna na watu waliweka hadithi za urongo kwa ajenda za kidini, kama wale Mayahudi walopenyeza kwenye Uislamu, wale walikuwa wakiziweka zile hadithi kwa lengo la kuvunda Uislamu. Sasa hawa waloweka hadithi za urongo kwa ajili ya maslaha ya Uislamu waliambiwa, mbona nyinyi hunena urongo? Wakanena, la, sisi hatunena urongo, sisi huutetea Uislamu. Kwa nini? Asema wewe huoni watu siku hizi hawasomi Qur'ani, wamekimbia wote, wamekwenda kwenye vitabu zingine. Sasa sisi tukaona tutunge hadithi, mwenye kusoma kul huwallahu utapata sijui kadhaa, mwenye kusoma kul a'udhu birabbin nasi ukiona matatizo yako yatakutatulia. Wakaanza kutunga hadithi namna hii, kuzitia hizi aya, una riziki, kuna biashara huku sumbua sumbua, ukisoma Ayatul Kursi mara saba. Sasa jamaa wakaona mambo mazuri, hata turudi kufanya nini? Kuisoma Qur'an. Sasa wakasema wao kwa philosophy hii tukawarudisha watu kufanya nini? Akaambiwa lakini Mtume amenena, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, atakayekunizulia urongo kwa kusudi hoya iandalie makao yake wapi? Motoni. Sikiliza walivyojitetea, walinena ni kweli hadithi hiyo, lakini nahnu lam nakdhib alayhi wa innama kadhabna lahu, sisi hatukumzulia urongo, yani hatukunena urongo dhidi yake, tumenena urongo kwa interest yake, ya tumesaidia yeye yani. So hiyo na aklia hii. Naam, turudi kwenye mada yetu sasa. Ndugu zangu, masala ya ibada hazifanye nini? Hazifungamanishwi. Kila ibada iko na taa yake, iko na nini? Na maasiya yake. Turudi kwenye wahi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia Nabii Allah Ibrahim, pinda. Nataka kufika hapa kuwa na maelezo haya. Kutekeleza amali hii hawezi peke yake Nabii Allah Ibrahim. Nimesema kuna ibada utazifanya wewe pekee, kuna ibada sharti uzifanye wewe na wendani wako. Na hapa ndipo utakuta sisi tuna madhambi sampuli mbili katika jamii yetu. Kuna madhambi ya makosa tunayoyafanya ya mimi peke yangu naweza kutatua, wewe peke yako waweza kutatua. Kuna matatizo hatuwezi kutatua mpaka tushikane mikono.
Mmoja hawezi kutatua haya, tupata madhambi sote. Na sisi katika fikra zetu mara nyingi listi yetu iko kwenye zina, kujepa, kunywa tembo, kuvuta bangi, lakini haiko kwenye madhambi. Mmenena mara nyingi maneno haya mimi hapa. Kuna madhambi kadha wa kadha yafanyika kwenye hii jamii, sisi ni masulun, lakini hayako kwenye listi yetu. Sasa hivi ni mke wangu, ni mke wako, ni mamangu, ni mamako, ni ukhti yako, ni dadako, ni shangazi yako, ni khalati yako. Ni wangapi wendao kuzalishwa na watu ajnabii wakawaona sehemu ambazo hazifai kuonekana? Kwa nini hatuna madaktari wanawake? Masulia ya nani? Ni madhambi tupata, au kwa vile hatuyaoni? Ni tupu ngapi zinazofunguliwa zisofaa kufunguliwa mbele za watu? Toba nikinena hapa sineni, tukitoka hapo siwapeke tena, utamwata afe. Ni dharura sasa. Lakini mimi siko kwenye apekwe asipekwe, niko kwenye kwa nini jamii yetu ya Kiislamu haijaweza kutengeneza wanawake wa kuzalisha wa kisasa. Hata watu mambo ya upokezi ya zamani ustadhi, na mambo yamekuwa mengine siku hizi na nini. Ndio sikwambii mpokezi mimi, hao hao manasi na hao hao madaktari wa kuzalisha. Sisi hatujaweza kutengeneza banati zetu. Kuna pingamizi yoyote? Hakuna pingamizi. Ni kwamba haya hayako kwenye listi ya aulawiyati zetu, hayako kwenye priority zetu, wala hayako kwenye kuona madhambi yaliyofanyika. Madhambi ni ya kuvuta bangi kwetu na ala nyama ya nguruwe. Lakini kila asubuhi na mtana mwanamke hushikwa na maharimu yake, hufunguliwa na maharimu yake, nenda hospitali kahesabu. Kwa nini tusio na hospitali zetu? Kwa nini tusio na madaktari wetu? Kwa nini tusio na maspecialist wa kike wanawake wa Kiislamu ambao watakwenda kuwaona uchi wanawake zetu? Kwa leo hata masala ya mwanamume la, ni masala mtu hata si katika dini yetu. Haya ni masuala ya nani? Lakini kutatua tatizo hili ni mimi tu kusimama hapa mimbarini nikanena, ama nikitoka niende wapi? Yataka kushikana nini? Mikono. Haya hizi twaziita ni wajibatun ijtimaiya. Kuna wajibatun fardia, kuna majukumu ya kisharia ya mtu mmoja mmoja, swali, funga, shauri zake, afunga asofunga kutiviki wewe, funga yako. Lakini kuna wajibatun ijtimaia, hatuwezi kuleta mabadiliko ya kijamii tukitoshikana mikono. Hatuwezi kuleta mabadiliko ya kisiasa tukitoshikana mikono. Hatuwezi kuleta mabadiliko ya kielimu na kunyanyua mustawa wa elimu na kujaza mapengo kadha wa kadha yaliyoko tukitoshikana mikono. Hizi ni wajibatu, na hizi ndio zile zinaoitwa wajibatun kifaia. Pakuja hapa sasa, Nabii Allah Ibrahim ameamrishwa amri, lakini kuitekeleza si yeye peke yake, ni lazima na wapili wake nani? Ismail. Ndio akamwendea mwane akamwambia, mimi nimeshaikubali amri ya Mungu, nimeoteshwa, lakini mi kutinda haijawa, na wewe mwenye kutindwa yatakana uridhike, sikutia na makamba, sababu taa ya Mungu haipatikani kwa makamba, yatakikana kwa nini? Innamal a'malu binniyat, na hakuna nia itapatikana ikiwa wewe watendeshwa nguvu kwenye jambo. Ndipo akamwambia, inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Amuuliza Ismail, uhuru wako wasemaje? Wataka kutii amrini tutwende pamoja ama hutaki? Sikize kijana anavyomjibu babake, amwambie qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Ni kisu jamaa yao kupita wapi? Shingoni. Sasa huu ni wahi, lakini wahi umekuja kwenye nini? Kupitia ndoto. Sasa hizi ni ndia za wahi, ima ni Mungu azungumze moja kwa moja au aunde sauti kupitia kitu chochote, jiwe, mti, au amtume Jibrili ndio tume wa malakul wahi, au ni kupitia nini? Ndoto. Mtume sallallahu alaihi wa sallam kuna mambo mingi ameoteshwa katika maisha yake. Sasa tukirudi kwa ufupi kule nyuma, nimezungumza masala ya wahi katika Qur'ani kwa maana ya ilham. Yaani maneno mtu yoyote upate, si lazima mtume. Tofauti ya wahi huu tunaozungumza sisi wa kisheria unaoitwa wa mitume na ilham iko wapi? Nataka kufafanua zaidi sasa hivi kupiga mfano. Tumsikize al-Allama Said Muhammad Baqir al-Hakim atuambiaje. Asema haya yanayoitwa maalumat, maarif, afkar zilizoko hapa kwenye kichwa chako kama mwanadamu, mimi, wewe, kila mtu akirudia hizi fikra alizonazo atapata ziko na sampuli tatu. Sampuli ngapi? Tatu. Kuna fikra kila mmoja anazo kwenye akili yake, wakati anapoziangalia fikra zile hujivunia akasema hizi ni fikra zangu. Kwa maana ni fikra ambayo umekwenda mbio kuitafuta kwa kuisoma, kutwalii, kupika, kufikiri, kuunda, kubuni, kupakua, zote ziamkue mpaka ukatoka na natija ya fikra fulani. Shoka ketu kanena hiki ni kitabu changu nimetunga. Pole mtungaji anaponena hizi ni fikra zangu. Hizi waziita Waarabu ni fikra ambazo kwamba tanba'u min almawhiba dhatiya, zinazalishwa na zipaji za kimaumbile alizonazo mtu au zipaji za kujifundisha, lakini fi natija yeye ndio azizalisha fikra zile. Kuna na wakati wewe waweza kuipata fikra kwenye akili yako ukaiona pap imezuka fikra ile. Ukiwa munsif na akili yako ukaketi ukanena, hii fikra mimi si mapiko ya akili yangu, imeniingia. Sikukaa nikatumia amalia, fikria, mantikia, nikapika, nikaunda mpaka nikatoka na natija. Nimeshtuka pap, nimesikia kuna fikra fulani inaniambia fanya kitu fulani. Usipite ndia hii, vunda safari, usisafiri. Hii twajiita ilhamu, na ipo, na kila mtu akijitamali atajipata wakati fulani, na inategemea ukaribu wako na Mungu na umbali wako na shetani. Kwa sababu kuna hatari hapa, shetani ufanya nini? Kupatezea. Siwe uhakikishe ni ilhamu min Allah, si waswasun min ash-shaytan. Lakini utaiona wakati ukipata ilham, wahisi katika nafsi yako kwamba fikra hii iliyoko katika akili yangu si matengenezo, si mapiko, si maundo yangu mwenyewe, kitu kimekuja, lakini chatoka wapi? Haiko wazi. Iko wazi kwamba ni fikra imekuja kwako, si yako mwenyewe, lakini yatoka wapi? Haiko wazi. Imekuja vipi? Haiko wazi. Hapa ndipo ninapotaka kutofautisha sasa baina ya ilham na wahi. Wahi ni hivi hivi, ni mtumi huingizwa fikra ndani ya akili yake. Kama wewe unapoamka ukaiona fikra ya ilham imekuingia, tofauti ilham huwa una wudhuh na ghumudh. Kuna wudhuh kuhusu fikra yenyewe, wajua tu fikra hiyo yanambia mimi nisifanye jambo fulani, lakini ni nani aloniletea fikra hii? Haiko wazi. Vipi imeingizwa kwenye akili yako? Haiko wazi. Lakini wahi ni fikra inaokuja, si mapiko yake pia mtume.
wala muundo wa fikra zake yatoka nje, lakini huwa iko wazi kwake yatoka kwa nani na imeletwa vipi. Wazi, udhuhan tama, haishi kwenye giza mtume. Kinyume na wewe unapopokea ilham uko katika giza, na ndio sababu ukawa hushukushuku. Fikra imo, mfuate, mpite nsipite, mbona roho yangu naambia hiyo barabara hili nisipite. Alhamdulillah, mara utaamua utapita, kwa sababu haiko wazi kwako ile fikra. Nani amekuletea, imetegemea misingi gani? Lakini wahi mtume huwa aona wazi wazi hii fikra yatoka kwa nani? Kwa Mungu, na imeletwa kwenye akili yangu kupitia chombo hiki, ima wahyan au min warai hijab au yursila rasula. Zile channel za kuletea ile fikra ziko wazi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndugu zangu, narudi tena, kila nikienda napiga msasa kwa misingi ile ile. Sitaki kuingia kwenye kuzozana, lakini nataka kusahihisha baadhi ya mambo ambayo hayakejeli madhehebu mpaka tukarushiana madhehebu kwa madhehebu, yakejeli Uislamu tukitokuwa na hadhari kuyatuja. Leo kuna mwanachuoni na mimi namuomba mtu kama kuna kaseti nilizungumza 2001, miaka 12 iliyopita, kifasiri suratu Iqra. Maziko mtu akizipata hizi kaseti, hii mada ataipata kwa urefu nitakao kuizungumza sasa, nitaishiria tu sasa hivi. Suala niliuliza, ma huwa mawqifu nabii tijaha alwahi, Mtume alipopata ule wahi alikuwa na msimamo gani? Yani aliupokeaje wahi mtume? Imani ya maulamai wetu wasema wahi ni kitu kilikuwa wazi kwa mtume, hakubabaika, hakushtuka, haikuwa ni mufajaa, si surprise kwa mtume, si surprise. Si aliamka alfajiri tu yeye kaambiwa wewe ni mtume. Ha, walikuwa ashaprepare, ashaandaa, atayarishwa. Lakini kuna baadhi ya kasumba, na mimi nashuku baadhi ya mikono ya Kiyahudi imepenyeza, kama Kaabul Ahbar alikuwa mtaalamu wa Kiyahudi kisha akasilimu, ana zichu zingi ameziingiza kwenye Uislamu. Kisha kukapenyeza sasa zile fikra kwamba eti Mtume sallallahu alaihi wa sallam, ukizisoma zile hadithi utaona ni kama mtu alikuwa hajielewi, hajui ni nini kinachomwilia, na alikuwa uko katika hali ya mshtuko na mambo yalimlipukia baghtatan, na akawa hubabaika, hufinikwa nguo, hutetemeka, henda mbio. Zile zote ndugu zangu usizisome ukazishangilia, wala tusiingie kwenye ushabiki wa madhhabi. Sitaki kabisa tuingie kwenye ushabiki wa madhhabi. Mimi nakwambia pale pale, mweke Salman Rushdie mbele yako, azigonga sasa zitu hizi, azitumia sasa zitu hizi. Sasa hapo hatuko tena kwenye ushabiki. Wewe wataka kuutetea Uislamu, sasa utasemaje mambo kama sasa hizi kidogo tutakaziangalia. Lakini kuna baadhi ya riwaya zanena mpaka mtume alikuwa kama amesopanda nzuka, au saa nyingine walikinena alitoka mbio akaenda mpaka nyumbani mpaka na Khadija shekh, akawa uketi humpoza taratibu, jamaa mwambie mimi siyui, sio umepatikana na nini? Ikawa sasa wayua nyumbani, mtu umeingia, pengine atoka kupiga mabomu zimeruka, utasikia hala kama kule ni ustadhi amwangalie, pengine kupatikana na shetani huyu, si huanda lugha zile nyumbani. Na pengine kipoa maziwa kinwa akirutubishwa, baada ya masaa mawili matatu tainuka toka ndre zake. Wazee huwa wanao. Sasa na Khadija kahubabaika, huyu imepatikana na shetani sijui nini, akatoka akaenda mpaka kwa nani? Kwa Waraka bin Naufal, akaenda kwenda kumwangalilia na kuangalia mambo gani aliyompata huyu. Sasa zitu kama hizi ndugu zangu, bila ushabiki wa madhahabi, zataka zisomwe kwa hadhari. Na narudi pale pale, hizi za muweka mtumi katika msimamo hakuwa wadhih. Yani ye mwenyewe mambo hayakuwa wazi kwake, apokea nini wala chatoka wapi wala chatoka kwa nani. Sasa huo ni wahi waweza kutegemewa? Kisha Sasa hapa Orientalist wale mustashriqina ndio who take advantage hapa, wakaingia. Takuja kuambia sasa hivi wengine wameunda juu ya misingi hii kukanusha wahi wa Mtume. Haya ni mambo yataka kuangaliwa vizuri. Sisi tunasema la, mambo yalikuwa wazi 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 wazi. Na kabla haya ya Jibrili nimewaambia, ilikuwa akitembea barabarani majiwe yakimpisia salamu, yakimwambia assalamu alaika ya Rasulullah. Ajua akitembea barabarani, akilala, akioteshwa, akiona ndoto tofauti tofauti zikimtayarisha, ajua yeye mwenyewe, ajua yeye ashataguliwa ni Mtume, lakini angojea time. Basi si kwamba alikuwa hajui, akajua alipofika miaka 40. Siku ya miaka 40 ilikuwa ni wakati sasa tayari yeye alikuwa yuko kwenye kujitayarisha, kama nilivyowaambia, kuitayarisha ruhu yake, kujiandaa, aketi pweke, aketi faragha, afanya ibada, ashughulika na kufikiri katika malakuti samawati wal ardh, akenda katika pango. Zote zile ilikuwa ni katika kuilisha ruhu yake na kuipa nguvu iwe tayari kuingia katika mawasiliano ya mbingu. Ndipo ilipoadia Mwenyezi Mungu akamwambia Jibrili, haya, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq. Ndipo pale alipokwenda nyumbani kwake, akaingia kwa ndia ya furaha na kuwajibika, amwambia Nana Khadija, haya Nana Khadija, wakati wa kulala umekwisha. Sasa yao ameshataguliwa, shapoa cheo, cheo nilichopoa mimi nataka kukomboa ulimwengu mzima. Amwambia Nana Khadija, sasa mtaha waktu naum, wakati wa kulala umekwisha. Sasa wakati wa kazi. Sasa ni wakati sura imeteremka yamwambia Mtume, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila, kwamba wakati wa kulala umekwisha. Sasa ukiwa utalala nusu ya usiku, thuluthi tu, masaa 4 tu utakaolala. Naam, masaa 4. Hivi ndivyo watu walivyoleta mabadiliko katika ulimwengu. Lakini keti mpaka utokewe na jua saa 4 mchana, saa 3, kisha tunataka kujenga, tunataka kupambana. Sisi hatuwezi kupambana kwa misingi. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Soma maisha, nimeshawahi kuambia mimi, soma maisha ya Sayyid al-Qu'i rahmatullahi ta'ala alayhi. Na baadhi ya wanafunzi wake tuliokutana nao wakitunakilia baadhi ya mambo yake, wasema ilikuwa akitumia masaa 16 kwa siku katika masala ya kusoma na kufanya research na kusomesha na kuyea na kuunda. 16 hours. Bakia mangapi? Manane. Halali manane. Manane sasa yagawanyie, ndio sehemu za kula, ndio sehemu za yeye kwenda kufanya ibada, ndio sehemu ya yeye kuketi na familia yake. Yani ambakiwa na mangapi katika hayo ya kula? 16 saa watuambia ilikuwa ndio umri, ndio wakati akiutumia yaumian katika kutwali na kusoma na kutunga na kusomesha, yani katika mambo ya elimu na kuyea na kutasadi, kujibu fatwa na marjaia. 16 saa kila siku. Sema alikuwa akilala baina 4 saat 5 saat, ndio masaa alikuwa akilala. Mwisho katika umri aliompa Mwenyezi Mungu Said huyu ameishi mpaka miaka 93. 93. Na mpaka umri huu uko kwenye mimbari usomesha miaka 93, hakupiswa. Uko kwenye mimbari kusomesha mpaka akaekewa daktari wa kumkontroli kwamba sasa hafai tena kunena zaidi ya dakika fulani kwa maradhi aliyokuwa nayo, hataki. Mpaka akaekewa mtu humzimia maiki. Wasema alipokuwa akipanda kwenye mimbar, akianza kama mimbar si mimbar za darasa kama hizi, ni mimbar walikuwa wakihudhuria timu yake mujtahidina, akiwasomesha.
Nasema chini ya mimbar ya Sayyid al-Khui imetakharaj 200 mujtahid, imezaa mujtahidi 200. Zito zote zilizoko ulimwenguni leo ziupeka mbio ulimwengu wametoka chini ya mimbar ya Sayyid al-Khui. Kuhisabia wewe mwenyewe utashika kitu. Kina Sayyid Sistani, kina Sayyid Muhammad Hussein Fadlullah, kina Sayyid Muhammad Said al-Hakim, kina Ishaq al-Fayyad, kina Sayyid al-Kadhim al-Hairi, kina Sheikh Jaafar Subhani, Irawani, Sayyid Kamal al-Haidari, wote wahesabu leo personality zote zilizoko Irani, Najaf, wapi Iraqi, wapi Bahrain, wote wametakharaji kwa nani? Kwa Sayyid al-Khui. Ndio umma, hakuna kulala usiku. Ndio Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana. Kwa sababu gani? Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Kazi ngumu sasa. Hivi ndivyo Mtume alivyopokea wahi. Kitu alikuwa akitarajia, akijua, angojea wakati. Na Jibrili, jana nasoma baadhi ya vitabu waqi'an, wanasema Jibrili alipokuwa akija kwa mtume, akija kwa sura za mtu mwenye kupokea, anena alikiketi mbele ya mtume kama mwanafunzi kupiga maondo mbele ya mwalimu wake. Subhanallah. Jibril alipokuwa akia kumpa wahi mtume, alikiketi mbele ya mtume sampuli ya mwanafunzi anayeketi mbele ya mwalimu wake. Mwanzo alikuwa haingii mpaka atake idhini. Akija akimhutubu, ya Rasulullah, nimekuja na ujumbe, nipa idhini. Mtume akimpa idhini, akiingia ndani ya nyumba, akipiga maondo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mwanafunzi anaipiga maondo mbele ya mwalimu wake amuheshimuo na amchao na amstahio. Allahumma salli ala Muhammad. Vipi kisha utaniambia ati malaika huyu alokuwa na adabu mbele za mtume sampuli hizi, alipokuwa akimheshimu mtume sampuli hizi, jamaa akawa watatwambia kwamba alikuya akamtia na nguvuni mtume, kamfinya na mbavu kisawa sawa. Hayawi mambo. Na jamaa kuambia mwanafunzi akiingia siku ya kwanza chuoni utakula nini? Leo utakula bati. Na ukisikia ikra bati. Sio, siku ile kuingia ikra lazima ule nini? Ule bati, sio? Kwa sababu kama namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alotiwa dharubuni. Ala kulli hal, hunu ndio wahi ndugu zangu. Kwa hivyo wahi ni ibara, na namaliza leo, ni ibara ya mawasiliano kati ya mja aliyetaguliwa na Mola wake. Mawasiliano haya kama nilivyowaambia jana, sisi twayaona upande mmoja, upande wa pili hatuna habari nayo sisi, na katikati pia hatuelewi. Yani sisi twaamiliana na mtume apokea wahi, twamuona, twamsikia, lakini hatumjui anayempa wahi, hatuoni Mungu humpa vipi wahi na hupita ndia gani. Lakini tuna dalili za kuthibitisha kiakili, hata kama hatukuiona ile laini wala nini, kwamba haya anayoyanena mtume ameyapokea kwa Mungu. Tunazo dalili hizi na tuna majawabu ya kujibu kila anayetaka kutilia shaka kwamba haya yamezokuya kwa mtume hayatoki kwa Mungu. Tunazo jawabu hizi kama Waislamu sisi. Na insha Allahu Taala kesho nataka kuzieleza kwanza wale wakosoaji walodai kwamba anayoyanena mtume hakuyapokea kwa Mungu, ameyatengeneza mwenyewe. Tutayajibu haya na tuthibitishe haiwezekani kuyanena yale aliyoyanena ye mwenyewe mtume, si kwa ajili ya kumwangusha cheo, bali ni kwa ajili ya kumthibitisha yeye ni mtume, si mwanadamu. Na hapa ndipo mahala muhimu sana. Wajua, mara nyingine waweza kumsifu mtu kumbe humtukana. Sitake sana kumsifu. Kama kuna watu wana suala moja huwakera sana, hukwambia lakini ustadhi, huyu mtumi kuthibitisha hajui kuandika wala kusoma, huoni ni kasoro tumemtia hii? Sasa wewe waona kutokuwa na kasoro mvipi?
Ni ayue kusoma na kuandika. Yani wataka kuthibitisha lo waloyanena Orientalist. Leo hiyo huyo una kasoro ndio waja kutia nini? Kuja kutia kasoro. Kwa sababu sisi hatumwangalii mtumi kama kumwangalia mtaalamu. Hapa watu watakasahihishe sana fikra hii. Mtumi si mtaalamu, si profesa, si mtu amezo graduate akasoma akajivunia na elimu yake tukamweka sawa na Ibn Sina, sawa na Imam Ghazali, sawa na Einstein, sawa sijui na Hegel na nani. Mtumi utukufu wake uko kwamba yeye hakusoma wala elimu ile anayoizungumza si yake. Yeye mahala amezoweza kufika ameungana na Mungu, hakuhitaji kusoma kwako kama binadamu. Mungu amemuingiza, amemprogram moja kwa moja. Hapa ndipo utukufu wa mtume. Kwa hivyo ikiwa mtu ataka kwenda kusoma kwa mwanadamu kama yeye, lazima ufanye nini? Yo ukia skuli, ukia na madrasa, utakufanya nini? Utakuangalia wayua harufu. Sio umeitwa madrasa faslul awwal hapa. Tutamwambia hatukupokei sisi mpaka tuangalie mando amemaliza nga mswahafu, ayua kusoma, ayua kuandika, ndio tuanze kumsomesha nini? Ilmu. Na ukienda skuli ikiwa kijana hakupita nasari hatukuliwi standard ngapi? Standard 1, kwa sababu ashafundishwa. Kwa sababu utakao kusomesha ni mimi. Wewe wataka kumfanya mtumi ayue kusoma na kuandika, kwani uyao kusoma skuli kwetu? Sio tuko vizuri sana? Mtume endao kusoma kwa Mungu, kwa Mungu kuna kusomeshana kwa blackboard. Kwa Mungu katika kusomeshana kwa taka ABCD na alfabet, kwa taka buku, kwa taka kalamu. Ha. Kwa hivyo yani graduate kutoka kwenye skuli ya Mungu. Muhimu si kuyua kusoma na kuandika, ndugu zangu. Muhimu ni kuyua elimu. Kusoma na kuandika si elimu. Kusoma na kuandika ni kifaa kama chombo cha kukufikisha kwenye elimu. Ukifika bila ya chombo kile umefika. Ni kama gari, sio kusafiri, sio kwenda Mombasa kupanda gari. Gari ni chombo tu cha kukupeka wewe wapi? Mombasa. Ikiwa kuna wasila mwingine waweza kusoma kufikiria Mombasa, sisi sote tumfika. Ikiwa wewe utakwenda Tawakal ukate tikiti, toba sipigidebe Tawakal, maana tusitaje basi zote. Ikiwa wewe utakwenda Tawakal ukate tikiti utoke, ikiwa na mimi nikiamka asubuhi nikinena bismillahir rahmanir rahim niko Mombasa, tuna tofauti gani mimi na wewe? Sisi tumeelewana vizuri sana. Ikiwa wewe sharuti iwe ndio ukakate tikiti, ama mimi nitakuwa sikwenda Mombasa kwa sababu sikwenda kukata tikiti. Kwani tikiti ina lengo gani? Ndio maana ya kusoma na nini na kuandika. Kwa hivyo wako watu wenyewe wakiamka asubuhi watapiga bismillahi, watapanda kiswala, wako wapi? Wako Mombasa. Na wewe utang'ang'ana masaa 6 7 garini, dum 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 dum, yende kamoyo uko zake, ukupokea wewe bondeni ukisikilia. Hivi ndivyo anavyosafiri mtumi katika elimu. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nasema sisi twathibitisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuwa akiandika wala akisoma, wala sifa hizi hazitakikani awe nazo, kwa sababu zitajenga mushkil kwa wanayetaka kujua haya anayoyanena ni katika fikra za kubuni mwenyewe zile za msingi wa kwanza, au ni katika fikra za kupokea kwa Mungu. Na hapa ndipo wa magharibi wamekuja kubase. Takuja kesho kuieleza nadhariyatul wahyi nafsi, aizungumza Muhammad Farid Wajdi katika encyclopedia yake anayoita Dairatul Maarif Islamia, kwamba nadharia iliyoko magharibi yathibitisha kwamba yote yaliyoko kwenye Qur'ani ni katika sampuli ya fikra amezoweza kuzitengeneza. Wamsifu yani, wasema alikuwa ni mtu genius kabisa, na alifika mahali Mbeya wakati wake, na yale ni mambo ameyaunda wenyewe, na alikuwa uko sharp sana kwa kadiri ya kuishi na Waraka bin Naufal, kwa kadiri ya kupambana na ule rahiba alopambana naye Sham, akaziokota okota habari za kina Musa na Isa na nini zote, akaja akazitengeneza, akatoa kitabu akiwa yeye mwenyewe pia hajui si fikra kwamba fikra zake zile. Angalia wanavyomtetea, anasema wala yeye hakukusudia kunena urongo.
Anena ye mwenyewe ile nguvu wanaoiita sijui wazungu huita conscience sijui nini ila lakini tunaita almantiqa la shuuriya, sio ile asema ya mtume ilikuwa ina nguvu zaidi kuliko hii yake ambayo kwamba ina shuuri. Ikafika wakati mpaka yeye akawa hutengeneza imagination, humuona kama mtu huyu akimwambia habari zile, akirudi na akinena huyu ndio Jibril, na kumbe hakuna habari, ni nafsi yake peke yake yazungumza na yeye, ndio akatengeneza mambo haya. Haya insha Allah taala tutayajibu kesho, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima. Kuna suala na tangazo, suala moja. Ili suala limerudiwa na mimi nitalijibu ingawa nimeshalijibu. Huyu mwenye kuniuliza anambia, ustadhi, mimi kama niko kwenye hizbu nasoma Qur'an, je, nafaa kuishika Qur'ani au sifai? Na Qur'ani inapotwambia hawafai kuishika hiyo Qur'ani isipokuwa wenye tahara na wenye udhu, yamaanisha nini? Suala mmelijibu nakumbuka ilipokuwa masala ya kugusa ijmaa ya maulama au bila ya kutoka mipaka, madhehebu maarufu ambayo mimi mara nyingi hujibu kwa mujibu wa madhhabi ya Imam Shafi'i na madhhabi ya Imamia, asiyokuwa na udhu hafai kuidara Qur'an. Asiyekuwa na udhu au tahara, hata janaba mfano mtu ana janaba hajaoga janaba, mwanamke uko kwenye haidhi hajatahirika na haidhi au nifas, hafai kuidara Qur'an, ni haramu. Hakuna ikhtilafu katika msingi huu. Ikhtilafu iko wapi? Qur'ani ni ipi? Imamia wasema Qur'ani ni yale maandishi yenyewe peke yake, yale maandishi. Hapo la mtaweza kunisaidia na mimi mswahafu. Yale maandishi yenyewe, manake tuzioneshe zitu saa nyingine practical. Hunu ni mswahafu. Imamia wanena hii si Qur'an, hili ni jalada. Hapa niliposhika mimi sina udhu. Hapa niliposhika mimi si Qur'an. Hapa katikati penye haya maandishi haram kudara. Kama mimi sasa hivi sina udhu, kudara ni haram. Lakini naweza kudara hapa, naweza kudara hapa, naweza kuushika ili jalada. Bora nihakikishe hapa kuandikwa aya ya Qur'ani ya. Na si Qur'ani tu, hata karatasi, hata gazeti. Kwa maana kuna aya ya Qur'ani hufai, hata pete imechorwa aya ama ina la Mungu Allah, hufai kulishika bila nini? Bila ya udhu. Kwa watu watanaba, hata kwenye pete, hata kwenye karatasi. Lakini hawa nani wanaonena maneno haya? Ni Imamia upande wetu. Qur'ani ni maandishi peke yake. Imam Shafi asema Qur'ani yote mpaka hili jalada maadamu lishambatishwa na hunu nini? Mswahafu. Lilipokuwa nde lilikuwa mbox. Lilipotengenezwa huu mswahafu lishakuwa ni sehemu ya nini? Ya Qur'an. Kwa hivyo lau wewe ni mfuasi wa madhhabi ya Imam Shafi, mpaka hili jalada hufai kufanya nini? Kuligusa. Mpaka ugwe. Kuna zile zifuko za kushona za zitambara za kutukulia mswahafu, kisha huwa na ule uzi wa kufungia wa kutungukia ule wa ugwe, sio? Mpaka ule ikioshakuwa ni mfuko wa mswahafu hufai kufanya nini? Kudara. Nafikiri tumeelewana mpaka hapa. Sasa suala aliyeniuliza atajua yeye uko kwenye madhhabi gani. Hii ndio madhhabi yao. Na masala la yamassuhu illa almutahharun. Mimi kwa imani yangu nasema Qur'ani haifai kudarwa bila ya udhu na nini kama nilivyozungumza, lakini kwa dalili nyingi ziliyoko, si aya hii la yamassuhu illa almutahharun. Hii aya ina mambo mengine ambayo nimeashiria hiyo. Mwisho tunamaliza leo kulingana na nilivyozungumza, tutaendelea na kesha zetu leo usiku wa kupambukia 3 wa 20, na wale ambao kwamba hujiunga na sisi leo amali za leo ni nyingi kidogo, tumependelea tuanze mapema. Kwa hivyo tutaanza saa 3:30 ili kukimbilia wakati kwa wale watakao kujiunga na sisi hapa Safa. Walhamdulillahi rabbil alamin.